Habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2025. Taarifa za kusikitisha za mauaji moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa iliyotumwa na jeshi la polisi kupitia ukurasa wao wa Instagram, barua inayosema kama hivi ifuatavyo, na nukuu: taarifa kwa umma, kujichukulia sheria mkononi, mgombea ubunge auawa baada ya kumchoma mtu tumboni kwa kisu. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limefanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbert Ntihabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF jimbo la Siha na watu wasiojulikana waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea mnamo Oktoba 7 majira ya saa 1:30 usiku katika Kilingi Sanya Juu, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbert Ntihabi marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje Abdul Lisa Muhammad, mkazi wa Kilingi, kata ya Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abdul Isa Muhammad kuchomwa kisu, ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini, ni kitendo chake cha kwenda kuamulia ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbert Ntihabi marehemu na Hemed Isa Muhammad wakati wa kunywa pombe kwenye grocery kutokana na kudaiana fedha. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi na kumshambulia Daudi Wilbert Ntihabi hadi kumsababishia umauti wake. Watu ambao ni Isa Muhammad, Alphonse Kinyaha, Rizik Amedeus, Frank Paul Lutindi, Shedrack Emmanuel na Jeremia Makondo, lakini pia Zainabu Elisha pamoja na Isa Muhammad. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kutoa wito na kukemea tabia ya baadhi ya watu wanaojichukulia sheria mkononi kwa mara nyingi. Imekuwa ni baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi kwa mara nyingi, kumradhi, ikisababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea katika tukio hili. Taarifa hii na barua hii imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Huu ni mwisho wa kunukuu. Hizo ni taarifa za mauaji ya aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia chama cha wananchi CUF moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Basi kupitia sehemu ya comments una uwezo wa kutuambia maoni yako na mtazamo wako kuhusu taarifa au tukio hili lililotokea mkoani Kilimanjaro. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama Tanzania. Uwe na siku njema.